Kwenye kilio hiki hapa, zaidi ya kaya 300 jamii ya wakulima katika kijiji cha Kinkwembe wilayani Kilindi mkoani Tanga zimemwangukia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikimuomba kutengua amri ya mkuu wa wilaya hiyo Hashim Mgandilwa ambao ametoa kuwapa siku 14 kuondoka kwenye makazi yao bila kuambia eneo wanalokwenda na kuendelea kufanya shughuli zao za kilimo. Mwanahabari wetu Khadija Bagasha akiwa Tanga na habari hiyo.
Tunaomba Mheshimiwa Rais atusikilize kilio chetu.
Wakizungumza na vyombo vya habari kijijini hapo, wananchi hao wamesema kwa miaka mingi wamekuwa wakiishi kwenye eneo hilo wakifanya shughuli zao za kilimo, lakini wameshangaa kupewa siku 14 kuondoka kwa madai kwamba eneo hilo ni la ushoroba wa wanyamapori.
Sisi hapa tayari tumefungua tawi, tumejiandikisha wanachama halali wa CCM, tuko wanachama 208 tayari tumeshaandikishwa, usajili wetu umekamilika, tunategemea kupiga kura hapa. Leo hii tunaambiwa ondokeni, hatujui tunaenda kupiga kura wapi, hatuelewi tunaenda wapi.
Sisi tunakuwa kama hata wakimbizi wana afadhali, maana tunaishi, yani tunaishi bara tu tupo, maana sisi hatutambuliki hata kwenye serikali. Natoka huko mjini, nimekuja shambani nikija kutetea kama jasho langu, kama nipambane na nguvu zangu nilime. Leo nafukuzwa kama mbwa, eti kwa sababu mimi ni mkulima, kwa sababu sina kitu. Anasaminika mtu mwenye ng'ombe kama jamii ya Kimasai. Mama, kama kweli mama, sisi ni Watanzania, naomba ani utuone, kuna sisi hatuna amani. Kama nchi ina amani, sisi hatuna amani.
Wakitoa kilio chao kwa viongozi wa juu wa serikali, wakulima hao wamesema kuhamishwa kwenye eneo hilo kutawaathiri kiuchumi kwa kuwa wana mashamba ambayo wamekuwa wakiyatumia kujikwamua kiuchumi.
Tangu mwaka 2005 nimefuata kujishughulisha shughuli za kilimo, ila kuanzia mwaka jana tumeanza kupata unyanyasaji kwa wafugaji. Watu wanakutwa mashambani ovyo, kupigwa, kutolewa majeraha, mashamba yanachungiwa, na ukishtaki, ukienda kushtaki ngazi za vituo unaambiwa tumepigiwa stop order, hatufanyi kesi yoyote. Mimi mwenyewe hapa nimepigwa na Masai nikavunjwa na vidole, nimeenda mpaka Songe, kesi imesota Songe miezi miwili. Hatua za mwisho naambiwa kesi hakuna, mtuhumiwa hana hatia.
Mpaka sasa hivi hapa tulipo tuna kilio kama sisi wakina mama, watoto wetu tutapeleka wapi? Kwa sababu wanaume ndo tunawategemea na wanaume ndo wanafukuzwa. Je, nyumba bila mama, bila baba ni nyumba tena?
Mkuu wa wilaya Kilindi Hashim Mgandilwa akiwa kwenye kijiji hicho hivi karibuni aliwataka wakulima hao kuhama ndani ya siku 14 kwa madai kuwa eneo hilo ni la ushoroba wa wanyamapori.
Wananchi wote ambao mmejenga hapa, sio maeneo ya makazi. Maeneo haya tayari yameshapangwa matumizi yake. Twendeni kijijini mkatafutiwe maeneo mengine. Kwa hiyo mmeletwa na Kinkwembe, rudini kijijini wawatafutie maeneo mengine. Umeletwa na Renguselo, nenda kijijini wakutafutie maeneo mengine. Bado maeneo ya kuishi tunayo mengi sana. Kwa hiyo niwaombe wale wananchi wote ambao mko maeneo haya, wapo ambao wana nyumba zingine zimekamilika jana, wapo wengine ndo wanaendelea endelea kujenga, ikiwemo hizi hapa zilizopo nyuma yetu hizi. Hizi nyumba zote sitaki kuziona. Eneo hili ni eneo la ushoroba. Kesho na kesho kutwa tutakutana na wanyama wakali hapa, yaanze kutuletea shida. Kwa hiyo ninaomba mpishe na muondoke kwenye maeneo haya.
Zaidi ya kaya 300 kutoka katika kijiji hichi cha Kinkwembe tawi la Munimuni zimepewa siku 14 kuondoka kwenye makazi yao. Swali la kujiuliza ni je, wapi watakwenda? Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kinkwembe wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Hadija Bagasha wa EATV.